Uingereza. It's not like this, okay, tunapokea tarehe 24 Mei mwezi huu tunafanya show kwenye Arena DC, watu 20.
Okay.
Kufika mwaka jana tulitengeneza mipango na plans za mwaka huu. Baada ya kutengeneza plans tukasema kama hatufanyi show za utoto tena nje ya Afrika. Nje ya Afrika ni huko duniani. Lakini ukisema haufanyi bila mkakati haikusaidii, sio unanielewa? Kwa tumetengeneza mikakati sahihi ambayo tutahakikisha kwamba mwaka huu mpaka inapofika Disemba au kufika Majulai mambo yanaenda vizuri. Alafu kwa bahati nzuri sasa ukitazama trend ilivyo, wakati West wanamiliki muziki ilikuwa mpaka uimbe kizungu ndio nje utoboe. Sasa hivi ukifuatilia kwa makini nyimbo zinazohiti duniani ni nyimbo ambazo kutoka South Africa. Ndio utaona Mnike, utaona Ishola sasa hivi, utaona Tyla Water. Wenzetu wa kule magharibi wana struggle kidogo sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia sisi kwa Tanzania tuna nafasi kubwa na nzuri ya kufanya muziki wa kwenda duniani, kwa sababu ukitaka kwenda duniani lazima uangalie. Na dunia inataka fedha shia. Usifikirie tunataka kwenda duniani tu kuna kinyimbo chako huko, hapana. Lazima uangalie mkakati, unataka fedha, unataka utengeneze network. Sisi tulitengeneza network, tukaandaa kiasi cha fedha, tukaandaa ngoma. Kwa hiyo mwaka huu tunaziachia na kufanya. Sasa tunataka support kubwa ya wananchi. Na kama mtu hataki kusupport, sisi mara nyingi hatumlazimishaji. Ndio maana sisi tulitoa nyimbo tunasema kwamba tunaenda kufanya kazi. Ikikujia lazima utetemeke. Kama hey, Platnumz issues. Tuma nyimbo lazima ufanye. Yaani nina manyimbo ndani lakini lazima nipange mkakati. Alafu kwa bahati mbaya nyimbo za international very expensive. Nilikuwa na shoot video Marekani juzi 190 something dola laki na tisini kitu video moja. Sasa ukisema laki na tisini, haujasafiri, haujalala, haujafanya nini, unazungumzia more zaidi ya milioni 500, 600 kasoro. Kwa soko la huko kwanza linataka ubaili. Na sio tu ubaili uwe nayo. Maana unaweza ukawa ubaili huna hela, hela huna. Kwa sasa watu wasichange, tutakutana huko mwambani.
Alright. Tunaenda kwa maswali nadhani yameisha, tutoe nafasi kwa
So no, swali moja hilo utamu.
Alikuwa na mawili ya mwisho.
Okay.
So nilitaka
Kwenye hadhi ya juu.
Ndio.
Sawa, waandishi wa habari, nyosha mkono real quick, chap chap.
David mimi ni familia sana. Na kwa namna moja au nyingine tukisema tusipoheshimu na kushukuru mchango wake, kila mtu ana mchango katika sehemu fulani. Nilifanya nyimbo moja ile ya Number One Remix, lakini kiukweli ilileta mchango mkubwa. Kwa hiyo leo mtu ukitaka kutengeneza ego tunashindwa kumtambua naye kwa namna moja nyingine ana mchango. Japokuwa inataka sasa juhudi, inataka umejipangaje mwenyewe, kwa sababu sio kila nyimbo aliyofanya ilifika vizuri. Lakini kwa namna moja nyingine ushiriki wake ulisaidia pia, lazima tushukuru. Sasa ikifika katika kubabu, unajua mimi kuna kitu nakisemaga ambacho unajua kitu watu wanachokipinga, lazima ukubaliane na ukweli. Yaani watu wanakataga ukweli. Ukikubaliana na ukweli, ukijitambua.
Tumkaribishi naye hiyo tarehe 24.
Bana, yule jamaa wangu yule kwa Dodoma yule, na kikweli namshukuru sana yule, kwa sababu alishirikiana vizuri na Onesmo kuhakikisha kofia inapatikana. Na kiukweli kofia hii watu wasio kazana ya ndege haina hata ndege wala nini. Usio kazana hela nyingi, hata sijanunua hela nyingi wala nini. Lakini sasa unajua wakati niko South Africa nilihangaika sana kutafuta kofia za kufunga. Kofia nyingi zipo zinakuwa za vitu.
Zinaacha wazi.